Bondia Andrew George Moshi alizaliwa mwaka 1970 katika kitongoji cha Majengo Moshi mkoani Kilimanjaro na alipata elimu ya msingi katika shule ya Muungano na Kibo na baadaye kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Moshi Technical. Akicheza ngumi kama burudani na kufanya kazi ya ufundi wa magari maarufu makanika. Mwaka 1988 marehemu mzee Narcis Tarimo ndiye aliyevumbua kipaji cha Andrew George na kuamua kumchukua mpaka kwenye klabu ya uhamiaji.
Nilivyochukua 89, 90, 91, 92 kukawa na mashindano ya ubingwa wa taifa ya kuchagua mabondia wapya wa taifa ambao yalifanyika jijini Arusha. Ilikuwa mimi nilikwenda kushiriki na mashindano nikiwa mabondia wa uhamiaji Tanzania.
Akiwa uhamiaji, kijana huyu mwenye sifa ya uvumilivu awapo ulingoni na staili yake ya Southpaw, mwaka 1992 alifanikiwa kunyakua ubingwa wa taifa katika mchezo wa fainali dhidi ya bondia jasiri kutoka mkoani Mara, Joseph Marwa.
Nusu fainali nilicheza na Shaban Golaya ambao nilimshinda kwa pointi. Fainali nikakutana na Joseph Marwa, alikuwa ni bingwa mtetezi. Kwa kukutana na Marwa bingwa mtetezi, nikamshinda Marwa kwa point 3-0 katika fainali ambayo ilifika Sheikh Amri Abeid, ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12 1992.
Baada ya ushindi huo, Chaga Boy alimtambia sana Marwa aliyekuwa timu ya magereza, huku George akiwa katika timu ya uhamiaji. Lakini mechi iliyofuata Marwa alimchakaza vibaya George. Baada ya kuwa bingwa wa taifa mwaka 1993, Andrew alipata nafasi ya kujiunga na timu ya taifa ya ngumi za ridhaa Tanzania, kikosi kilichosheheni nyota kama Rashid Matumla, Makoya Isangura, Anthony Mwang'onda, Haji Matumla na wengineo kama unavyoona. Na hapo alifanikiwa kutoa medali ya shaba katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati iliyofanyika nchini Botswana.
Baada ya hapo tukakwenda South Africa kwenye michezo ya Afrika. Baada ya South Africa tukarudi, tukaja kuendelea na mashindano, tukaja kwenda Harare Zimbabwe kwenye mashindano ya All Africa Game, nikiwa mwakilishi wa Tanzania katika uzito wa kilo 71 light middle. So mimi nilikuwa ni bingwa wa light middle wa Tanzania.
Lakini licha ya kucheza timu ya taifa kwa miaka 12 na mechi zaidi ya 100, Chaga Boy anasema kipindi hicho timu ya taifa ilikuwa na wanaume wa shoka na wasioshindika kirahisi.
Kulikuwa na Koba Kimanga ambaye alikuwa ni AV8, alikuwa ni mzuri sana, ambao tulichukua nao, alichukua medali ya gold Botswana. Kulikuwa na Rashid Matumla. Rashid alikuwa ni mzuri sana amateur, bila kumsahau bondia ambao alikuwa the best one ambao ni Haji Matumla. Haji Matumla alifanya vizuri sana katika amateur, ambao ni baadhi ya mabondia ambao walikuwa ni wakali sana.
Katika hatua nyingine, Andrew George anasema zamani bondia kucheza timu ya taifa ilikuwa ni fahari
kabla ya kucheza ngumi za kulipwa. Kwa mfano hii picha ambayo ninayo hapa nyuma, picha ya Mohamed Ali. Mohamed Ali alicheza ngumi za ridhaa kwanza. Kwa asilimia kubwa mabondia sasa hivi wanakimbilia kuingia ngumi za kulipwa kabla ya kucheza ngumi za ridhaa. Watu ngumi za kulipwa ni ngumi za mwisho baada ya kucheza ngumi, sababu ngumi za ridhaa ndio mahali pa kujifunza nidhamu na heshima ya mazoezi. Unacheza bure, free, ndio maana inaitwa ridhaa, ni ngumi, ni ridhaa yako kujitolea kucheza ngumi. Kwa hiyo kule unacheza ukiwa na mapenzi na ule mchezo, upati hela upati nini, lakini unapoingia ngumi za kulipwa tayari wewe tayari umeshakuwa ni ajira. Lakini kwa nashauri asilimia kubwa mabondia sasa hivi ongeza timu ya taifa ya Tanzania kwanza kabla ya kucheza ngumi za kulipwa. Emmanuel Mlundu ambao ni rais wao alicheza ngumi timu ya taifa si chini ya miaka 15 20.
Mtazamaji, kama ilivyo kwa binadamu yoyote, Andrew George ni baba wa watoto wanne, watatu kati ya hao ni wanawake na wa kiume mmoja anayeitwa George Andrew anayecheza soka katika ligi za vijana nchini China. Ukistaajabu ya Andrew George utayaona ya George Andrew katika uwanja wa kabumbu na si masumbwi tena. Huyu ndiye Andrew George aka Chaga Boy aka mchimba madini na mjasiriamali na katibu wa Umoja wa Veterani wa Ngumi Tanzania kwa sasa.